Sasa ni hatua ya pili katika michuano ya klabu bingwa. Sasa hii ni ratiba nzima ya michuano hii katika hatua ya pili katika msimu huu mpya wa mwaka 2024-2025. Bana, hatua ya pili mara tu baada ya klabu ya Young Africans kuweza kumaliza dhidi ya Vitalo ambao waliweza kuwafunga aggregate ya bao 10. Sasa ni wakati mwingine ambao pia tunapata kuona mechi mbalimbali zikipangwa. Kumbuka Azam FC wameshakwisha kutolewa, anayekuwakilisha Tanzania sasa hivi ni Young Africans. Sasa hapa bana, katika hii michuano sasa kuna timu hapa. Kwanza tukianzia katika ratiba hii hapa bana, tupo na Kenya. Kenya bana, Kenya wamepewa mziki mzito sana. Je, watatoboa? Wapo na Al Ahly katika hatua hii hapa. Kenya bana, timu yao inawakilisha ni Gor Mahia. Gor Mahia ndio inayowakilisha. Wapo na Al Ahly katika mchezo wa hatua hii ambao unajumuisha timu 32. Ratiba mapema kabisa mechi zitaanza kupangwa vizuri, lakini hawa ndio watu ambao wanakwenda kukutana nao katika hii hatua ya 32. Hatua hii bana inabidi mmoja atoke mwingine apungue ikusudi waweze kwenda hatua ya timu 16, alafu waweze kwenda robo, nusu, alafu mambo yaweze kwenda fresh. Sasa hapa umeshaona Gor Mahia na Al Ahly watacheza, alafu Dekeda pamoja na Esperance de Tunis, alafu Tanzania tutakutana na CBE FC watacheza na Young Africans. APR ya Rwanda bana inaenda kukutana na Pyramid ya kina Mayele huko, alafu Mbabanage Swallows wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Manyema ya Kongo inakwenda kukutana na Petro Atletico, alafu Red Arrows wanakwenda kukutana na TP Mazembe. Galaxy wanakwenda na Orlando Pirates, alafu Enugu Rangers wanakwenda kukutana na Sagrada Esperance, alafu AS Douanes wanakwenda na kukutana na CR Belouizdad. Alafu Samatex ya Ghana hii inakwenda kukutana na Raja Casablanca, alafu USM Monastir wanakwenda kukutana na MC Alger. Alafu Djoliba pamoja na wanakwenda kukutana na Asiko. Alafu Stade de Abidjan wanakwenda kukutana na Milo FC. Alafu San Pedro wanakwenda kukutana na Al Hilal. Alafu Al Merrikh wanakwenda kukutana na AS FAR Rabat. Sasa katika mechi hizi, hii ni michuano ya klabu bingwa, lakini kuna michuano ya nini ya shirikisho ambapo huko Simba na yeye anakwenda kukutana na Al Ahli Tripoli katika hatua hiyo. Basi ndio hivyo. Kuna timu ambazo hazikuanza hatua ya awali kama Al Ahly au kuanza, ni ndio mechi zao kutokana na lenki zao. Na Simba pia tunakumbuka kuanza katika hatua fulani, na ndio maana waliweza kukutana ile Uhamiaji pamoja na Al Hilal kusudi aweze kuamua yupi ataenda kukutana na klabu ya Simba kutokana na lenki. Kwa hivyo ndio maana, lakini hatua hii ya timu 32 basi inabidi kila timu iweze kukutana. Hapa sasa ndipo tunaanza kutafuta mshindi wa klabu bingwa yupo hapa katika hii hapa. Je, atakuwa ni Gor Mahia? Atamtoa Al Ahly? Akimtoa Al Ahly bana, itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana kwa upande wa wapinzani wengi sana. Hapa kuna timu ambazo zinamwangalia Al Ahly bana kama kikwazo kikubwa, kama vile Mamelodi Sundowns wanamwangalia vizuri kabisa, Petro Atletico de Luanda, TP Mazembe, wote hao wanamwangalia kwa jicho fulani hivi, lakini Gor Mahia bana inabidi waweze kupambana wao wenzetu wa Kenya hapo. Basi mimi sina ziada, na Jebison Paul, hizi ni updates mbalimbali, sina la ziada. Tukutane mna saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.